Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Ukeketaji, ndoa za utotoni, ukatili wa kijinsia, lakini pia tunapokea na ambao wanakutwa na mazingira magumu katika maisha. Mfano tunao ambao wanakuwa ni mayatima, lakini pia tunao ambao wanakuwa wanakutana na hii tunaita ukatili wa majumbani, domestic violence. Hizo tunakuwa tunazitem kama special cases. Watoto hawa wanapopata shida huko majumbani kwao, hawana mahali pa kukimbilia wakati hatujapata ufumbuzi, wanakuwa wanatunzwa hapa Nyumba Salama, wakati kituo kwa ushirikiano na serikali na halmashauri ya wilaya ya Serengeti kuwatafutia ufumbuzi, na endapo tutatatua tatizo hilo, basi mtoto atarejeshwa katika mazingira salama ambayo ni nyumbani kwao au kwa ndugu wa karibu. Kituo chetu kinao uwezo wa kupokea watoto 80 hadi 100 pale ambapo inakuwa ni msimu, hasa msimu ule wa ukeketaji. Lakini kwa sasa tunao watoto wa kike 19 na wa kiume mmoja. Huyo ametokea mwaka huu kama special case. Hatukuwa tunapata wa siku moja siku mbili anarudi nyumbani, lakini sasa tunaye mtoto mmoja ambaye hatuna mahali pa kumweka zaidi ya kumtunza hapa Nyumba Salama. Kwa hiyo mnavyowaona ni wale pale, wengine wako boarding, wako form 4 hawakuweza kufunga. Kwa hiyo tulio nao ni hawa hapa, na jumla yake yote wanakuwa 19 na mvulana mmoja. Kwa kweli kwa dhati kabisa tunasema karibuni. Kiukweli niseme wazi kwamba sina neno zuri sana la kusema, kwa sababu sisi wa Tanzania au wa Afrika tunaamini siku zote mgeni anapokuja nyumbani kwako huwa ni ishara ya baraka. Tunashukuru sana kwa baraka mlizotuletea, na kwa hicho mnachokiona ni kidogo, kama alivyosema mgeni rasmi, ni kitu kikubwa sana katika mioyo ya wasichana hawa. Mtu yoyote asikione kwa namna yoyote kwamba hakifai kitu, kinafaa sana. Na watoto hawa wao wenyewe wakikaa huwa wanasema tu kwamba angalau mtu aje kuwajulia hali, kwa sababu kuwepo kwao hapa wanaonekana wanakuwa kama tuseme kama wakimbizi ambao baba yuko mbali, mama yuko mbali, mama na baba wanayemuona ni Melina na Wanda. Kwa hiyo ujio wenu ni baraka na furaha sana kwa mioyo yetu na kwa mioyo yao pia. Mimi nitoe wito kwenu kwamba wadau wote, si mpaka uje na kitu, njoo tu, hata kufika kwamba vipi watoto mnaendeleaje, kuwapa ile hamasa kwamba nyinyi hamjatelekezwa, mnatakiwa mjitahidi, msome, mfikie pale ambapo baba yako hakutaka wewe ufike. Kwa mimi niwaombe kwamba karibuni sana. Milango yetu na vizuri tuko wazi, unaweza ukapita upande huu, ukapita upande huu, ukapita kule juu, kote ukafika. Milango yetu yote iko wazi, tunawakaribisheni sana. Fikeni angalau hata tu kwa kusema kwamba jamani, mnaendeleaje?
Kipindi cha nyuma wakati mwingine mpaka palikuwa hapatoshi, mnakuta labda kituo kina uwezo wa kuchukua watoto wangapi kwa wastani?
Kwa wastani ni 80.
80, lakini wakati mwingine tulifika mpaka 100 na zaidi, 102 na kadhalika.
Na 102.
Na baadaye tukapata kituo kingine ambapo baadaye tutaenda Hope for Girls and Women, na yenyewe inapokea watoto wengi vile vile. World Changer nao wamekuja hivi karibuni, wana karibu miaka mitatu minne, na wenyewe wanatusaidia kwa sababu watoto wengi wanaoishi kwenye mazingira magumu. Juhudi zote hizi ni kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto, na namba kubwa unaona ni wasichana, na wengi wanakimbia ukatili wa kijinsia, hasa ukeketaji. Ndugu zangu wadau mlioko hapa, naomba kwenye hili tushirikiane, tushikane mikono, tusaidiane. Changamoto ni nyingi. Mimi mwenyewe ni mjumbe wa bodi ya nyumba hii, lakini ninafahamu changamoto zilizopo. Hawa watoto ni kudra tu za Mwenyezi Mungu, tunawaona wana afya njema na wanaendelea, lakini kama mnavyofahamu, kituo kama kituo haina chanzo kizuri cha mapato cha kuhakikisha kwamba inawasustain. Na kwa sababu ikifika msimu ule wa ukeketaji namba ina raise. Kwa hiyo wakati mwingine hata kuwapatia chakula ni shida kubwa. Kwa hiyo wadau mlioko hapa muone hali halisi kwamba tatizo hili ni kubwa kwa wilaya yetu, lakini niseme tumejitahidi. Tumefanya kazi kubwa toka 2015 na mpaka sasa hivi. Kama na kupunguza tumepunguza kweli kweli. Ilivyokuja hapa 2014 ilikuwa ni kuona jambo la kawaida, watoto wamekeketwa, wanatembezwa barabarani, wana celebrate. Yaani ilikuwa ni jambo la kawaida kuona sherehe zinaendelea barabarani. Nikawa nashangaa hiki ni kitu gani? Lakini sasa hivi tumetoka huko. Wanafanya lakini kwa kificho sana, kwa sababu tumekuwa wakali. Kwa hiyo kidogo kidogo tulianza kutoa elimu, tumeelimisha jamii, tumeelimisha wazee wa mila, tumeelimisha mangariba, tumeelimisha kila mtu. Ndio maana hata hao wachache leo wanaofanya wanafanya kwa kificho sana. Kwangu mimi naweza kusema ni achievement, kwa sababu tulikotoka watu walikuwa na celebrate hadharani, wanapita mbele ya kituo cha polisi, hakuna anayewauliza. Ilikuwa inaonekana tu ni jambo la ujasiri na ni fahari, lakini tumewabadilisha kidogo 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 kidogo. Wengi wanatuelewa, wengi wameacha, wako wachache ambao bado. Unajua mila ni jambo ambalo kuliacha inachukua muda. Kuna wale wazee wetu walishajua kwamba mtoto asipokeketwa basi yeye kwake anaona hajakamilika, lakini tunawaambia hapana, mila hizo zimepitwa na wakati. Wengine baadaye tunaanza kuzungumza na wazazi wao, wengine wanaelewa, tunajenga mahusiano, tunawarudisha, wanawapokea, lakini wengine wanawakataa. Ndio maana unaona wanabaki huku huku. Kwa hiyo tunawatafutia shule, kama anasoma shule ya msingi lazima aendelee kusoma, kama anasoma shule ya sekondari lazima aendelee kusoma, na wapo waliomaliza sekondari hapa na wameendelea hivyo hivyo. Katika vituo vingine tutakavyoenda tutaona hali ni hiyo hiyo, changamoto ni hizo hizo. Nilitaka tu wadau muelewe kwamba bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Naomba wadau wote tushikane mikono, tuone namna gani tunaweza kuwaokoa hawa watoto. Tunafika mahali wakati mwingine tunalaumiwa. Mwezi wa ngapi hapa? Mwezi wa 8 watoto wamefunga shule tayari, wazazi walishaweka mipango ya kwenda kuwakeketa. Kama sio dawati la jinsia na watu wa maendeleo ya jamii kwenda kuwarescue. Walibidi wawahi kuwaleta wakaweka hapa, lakini vita ilikuwa ni kubwa kwa kipindi chote cha likizo, sio wanasiasa, sio nani, tunalaumiwa kwamba tumewakamata watoto. Nasema hatujawakamata kwa sababu kama wangekamata si wahalifu, tungewapeleka mahakamani. Lakini hakuna mtoto aliyepelekwa mahakamani kwa sababu si hatujawakamata. Watoto wanakimbia wenyewe, wanajisalimisha au wanatoa taarifa kwamba mipango kule nyumbani inaandaliwa. Kwa hivyo muone, niwashukuru sana hao watoto ambao wamejitambua na wenyewe wameweza kukimbia, kwa sababu kuna wengine hawawezi. Lakini hawa tulishawafundisha kwamba ukishaona dalili huko mipango inaandaliwa, kuna namba zetu za simu. Wakishapiga sisi tunawahi, tunawaleta, tunajua hii ndio nyumba salama, ndio mahali salama kwao.